Shukuru Mungu tumerudi salama, japo kuna wengine wanakuja wako nyuma, lakini mashindano yalikuwa mazuri. Ndio.
Neno lako kwa Tanzania.
Tunashukuru kwa support yao, tunashukuru kwa maombi yao. Kikubwa tumemaliza mashindano salama, japo wengine wanaendelea, ila sisi ndio tumeishia kwenye safari hii.
Simon, Watanzania walikuwa na matarajio makubwa sana kuhusu timu ya taifa kwenye michuano ya AFCON. Baadhi yao mioyo imeanguka kabisa. Chochote cha kuambia wale ambao walikuwa wanategemea makubwa kutoka kwenu?
Amna, mimi nafikiri kila kitu anapanga Mungu. Sisi tulijipanga tuweze kufika hatua kubwa, lakini tuliishia hatua njiani. Kikubwa tutajipanga katika mashindano yanayokuja. Unajua siwezi kuzungumzia sana kwa nini tumeishia njiani, ila yote ni mipango ya Mungu.
Bado mnaendelea kujifunza na michuano inayofuata ya kimataifa mtafanya vizuri mbeleni inshallah.
Mimi nafikiri tujifunze, ni mashindano ambayo tunahitajika tuendelee kukua kila siku. Ni mashindano ambayo tayari yashatufunza, kwa hiyo sisi tunahitajika tupambane, tufanye kazi ili tuweze kufikia ile hatua ambayo tunahitaji kufika na Watanzania ambao wanatufuatilia kila siku. Ndio.
Msuva,
Changamoto kubwa huwa ni quality ya wachezaji ambao mnakutana nao kwenye vikosi ambao mnacheza dhidi yao, ama kuna changamoto nyingine ambayo Watanzania huwa hawaifahamu?
Hapana, mimi nafikiri siwezi kuongelea sana habari za changamoto. Kikubwa wachezaji wa Tanzania na ambao wanatoka nje ya nchi kiungana ndo wale wale, lakini kuhusu changamoto mimi nafikiri hiyo ni tekniki sana imekaa kwa walimu, labda wanaweza kaiongelea, lakini sisi kama wachezaji tukikutana tunafanya kitu ambacho tumeagiziwa na walimu wetu.
ile tita kama Msuva ulipanga ukifunga ufanye vile ama ilitokea tu pale?
Amna, ile ilitokea tu, japo ni style ambayo narukaga muda mrefu toka niko Yanga, kwa hiyo nishazoea kuruka.
Tumeenda salama, tumerudi salama, na pia nadhani hakuna mchezaji ambaye kapata majeraha. Pia ni jambo la kushukuru, na tumejifunza vingi na tumeona vingi. Kwa tuna ahadi kwetu, tuna ahadi kwa wananchi, tuna ahadi kwa wapenzi wa mpira. Nadhani hili lipo katika vichwa vyetu.
Ibra, isivyo bahati Tanzania imetoka hatua makundi. Ilikuwa ngumu kiasi gani kwenye michuano ya AFCON? Ushindani ulikuwa mkubwa kiasi gani?
Ushindani ulikuwa mkubwa kwa sababu ni mashindano makubwa kwa hapa kwetu Afrika, na nadhani pia timu ilikuwa tumejiandaa vizuri na wachezaji waliokuwepo ni wakubwa, kwa kila timu ilikuwa imejiandaa vizuri, na ndio maana wakaona kidogo mechi ilikuwa zipo ngumu.
Ibra umeonekana bora.
Zungumza kuhusu individual performance ya kwako, umekuwa na kiwango kizuri sana kwenye michuano hii ya AFCON. Nini siri ya hili Ibra?
Nadhani kikubwa ni kujitoa, kikubwa ni kujitoa kwa sababu hili ni taifa langu, nina haki ya kujitoa kwa asilimia zote na kuhakikisha na nalisaidia taifa langu na mimi mwenyewe kuona nini nafanya katika kujiweka sehemu nzuri.
Ibra, kuna fursa mpya kupitia mashindano haya ambayo umeipata. Kuna fursa mpya kupitia mashindano haya.
Vipi? Kwa kweli sijui.
Sawa, Ibra umetuambia katika michuano hii ya AFCON kuna vitu vingi ambavyo umejifunza. Unaweza kutuibia siri labda ni kipi ambacho kikubwa umekichukua umeondoka nacho?
Nadhani ni namna ya kutumia nafasi, kwa sababu ndio kitu ambacho wenzetu tumeona wanacho na ndio kitu ambacho kimetunyima namna ya kutumia nafasi na kutengeneza nafasi. Nadhani vyote vilivyobakia ni vitu vya kimpira. Nadhani tumekosea sehemu ndogo, wenzetu wameweza kutuhukumu. Nadhani tumejifunza vitu kama hivyo.
Unaambia nini Watanzania ambao hawajalala wamekuja hapa kuwapokea uwanja wa ndege?
Kwanza niwashukuru kwa kuacha kupumzika, kuacha vitu vyao vya maana, lakini kwa kujitokeza hapa kuja kutusupport vijana wao, kuja kutupokea. Nadhani kwetu imetupa chachu, lakini
Zungumza maliza.
Hivyo umesahau Kiswahili.
ndio mpira.
Umesahau Kiswahili.
Ndio mpira, mpira unauma. Asikwambie mtu mpira unauma. Na ukitaka kujua mpira unauma, hatua kama hii ambayo mnaona mnatoka mapema, mashindano yanaendelea. Nadhani mpira unapojua kwamba unauma, lakini ni vitu vya ambavyo haviwezi kuepukika na ni vitu ambavyo huwezi kukubaliana navyo, ni vitu ambavyo vipo katika mpira. Kwa hiyo tumejifunza na nashukuru, tutarudi tukiwa vizuri tena.
Mechi gani ilikuwa ni ngumu sana ya jasho na damu kweli?
Mechi zote zilikuwa zipo tough, mechi zote zilikuwa zipo tough, lakini nadhani mechi ya mwanzo ilikuwa tough zaidi kwa sababu tumecheza na timu ambayo ipo imetuzidi, lakini ni timu ambayo kila mtu anajua uzuri wake na anajua ukubwa wake, lakini tumeweza kucheza vizuri na kila mtu kaweza kuona. Ya, ni hivyo.
Cheza na Zambia ilionekana mmewamudu, lakini baadaye mkafunga goli la mwisho. Mlikuwa mnajisikiaje mara baada ya kupoteza mchezo?
Hakuna ambaye labda akapendelea na hakuna mtu ambaye alitarajia kwa wakati ule, lakini ni matokeo ya kimpira.
Matokeo ya kimpira yanatokea katika, yanaweza kutokea wakati wote na akakuhukumu na ukaumia. Kwa hiyo ni vitu vya kimpira vilivyotokea.
Shukrani.
Umejifunza nini kwenye michuano hii?
Kwa kijana kama mimi ni mara yangu ya kwanza nimejifunza kitu kikubwa sana kupitia pale mashindano, na ninaamini nikirudi tena katika pale mashindano nitarudi nikiwa bora zaidi.
Kwa nafasi ambazo umepata, mchezaji gani ambaye amekupa changamoto sana kucheza naye?
Mimi ninaamini timu zote tulizocheza nazo ni bora. Kwa hiyo ninaamini timu zote, wachezaji wote walikuwa bora sana.
Lusajo, Watanzania walikuwa wanategemea makubwa kwenye michuano ya AFCON msimu huu. Sio bahati tumeishia hatua ya makundi. Chochote cha kuambia ambao walikuwa na expectation kubwa kwa timu yao ya taifa?
Hamna, taifa kama taifa wasikate tamaa, kwani tuna safari ndefu kidogo ya kufikia malengo yetu kama taifa, na ninaamini kwenye kushiriki mara kwa mara yale mashindano, ninaamini tutapata kitu bora huko mbeleni.
Bado naamini Stars tupo kwenye mwendo wa kujifunza.
Sio kila siku tujifunze. Mimi ninaamini kwa tulichokipata kwa wakati huu, ninaamini tukirejea wakati ujao tutakuwa bora zaidi ya msimu huu.
Umepata nafasi ya kucheza baadhi ya michezo, ni michuano migumu kiasi gani?
Ni michuano ambayo unakutana na wachezaji ambao wameshafanya makubwa Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo ninakubidi uwe makini kwa 100% muda wote wa mchezo. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi na naamini nikirudi katika mashindano haya nitakuwa bora zaidi.
Shukrani.
Jamani, poleni kwa safari. Safari ni ndefu, lakini na sisi tuliona kwamba ni lazima tuweko tuwapokee mashujaa wetu. Mkufanya kitu kidogo hicho mlichokifanya ni kikubwa sana, manake leo mnacheza na Kongo na Zambia, mwisho wa siku wanashangilia draw. Kwa hiyo ni kwamba kuna kitu tumekifanya. Kwa hiyo tusiwachoshe sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu angependa kuongea na nyie kidogo, alafu ili muweze kwenda kupumzika. Karibu Mheshimiwa Katibu.
Asante. Labda tungewasikiliza kwanza na wenyewe wamekuja. Tuanze na kaimu captain na mkuu wa msafara, alafu na mimi nitawapa ujumbe niliokuja nao.
Cha kwanza tunashukuru Mungu tumeweza kufika salama, lakini pia cha pili
Au ngoja kwanza niwape mimi ujumbe kwanza wa Mheshimiwa Rais ili mtakaposhukuru mumshukuru na yeye. Jamani, ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza tunawashukuru sana kwa kuja. Tunawashukuru kwa sababu sasa hivi ni usiku mkubwa. Lakini kama ambavyo nilisema wakati naanza kuingia kwenye hii wizara kwamba sasa hivi hatutataka tufanye mambo yetu kinyonge. Wachezaji wetu, wana michezo wetu watakapoondoka tutawashangilia na watakaporejea tutawashangilia. Sisi ni wana michezo kwa matokeo yote. Kwa hivyo leo tumekuja hapa kuwapokea timu yetu ya Taifa Stars. Wamekwenda kushiriki AFCON kwa mara ya tatu kule Ivory Coast. Tumesogea hatua, hatukuweza kwenda mbele sana, lakini tumesogea hatua ikilinganishwa na 2019. Nimekuja hapa kuwapongeza wachezaji, kuwapongeza TFF, wadau wote, benchi la ufundi na kila aliyetia mchango wake katika ushiriki wetu kwenye AFCON mwaka huu kule Ivory Coast. Lakini nimekuja na ujumbe wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anawapongeza sana wachezaji, anawapongeza benchi la ufundi, anawapongeza TFF kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Inawezekana baadhi yetu tukavunjika moyo kwa pale tulipoishia, lakini nataka niwaambieni ndugu zangu, safari ni hatua. Tumepata pointi 2 safari hii, iliyopita hatukupata pointi 2, tulipata 1, si ndio? Lakini safari hii angalau tumesogea mbele. Tutakapokuja mwakani Morocco tutafanya vizuri zaidi. Na sisi tunatengeneza timu nzuri kwa sababu 2027 tutakuwa wenyeji hapa. Kwa hivyo tumekuja kwanza kuwapongeza wachezaji, lakini kuambia kwamba kazi inaendelea. Tunakwenda kujiandaa sasa kwa mashindano yanayofuata. Tunataka tufanye vizuri zaidi mwakani, lakini 2027 tuwe tishio. Kwa hivyo hongereni sana wachezaji, poleni kwa safari ndefu, lakini mjue kwamba serikali iko pamoja na nyinyi. Mlikuwa na Mheshimiwa Rais, mlikuwa na Mheshimiwa Waziri kule Ivory Coast, lakini mmerejea hapa, tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja. Mnarudi kwenye vilabu vyenu, nendeni mkafanye vizuri, mkajipange vizuri. Kazi ndio kwanza imeanza. Hii imeisha, lakini tunakwenda kwenye nyingine inayofuata mwakani Morocco, lakini 2027 tutakapokuwa wenyeji hapa. 2027 hakutakuwa na muhali kwa sababu tutakuwa nyumbani. Hatutaki AFCON 2027 ifanyike hapa alafu Watanzania tuwe washangiliaji. Tunataka tuwe washindani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa Msuva pamoja na wenzako Bakari, naona mpo hapa, Shabalala, Aishi, hongereni sana.
Aishi hapo nyuma.
Nendeni mkawaambie na wenzenu tuko pamoja, tumefurahi sana.
Serikali upande wetu tutafanya nini, tutajua mbele ya safari tunapokwenda, lakini tujipange kwa ajili ya kuendelea kuimarisha timu yetu. Kwa hivyo huo ndio ujumbe niliokuja nao wa Mheshimiwa Rais kuwapongeza na niwatakie kila la heri. Najua sasa kila mmoja anakwenda kwenye timu yake, kaendeleeni kujipanga vizuri. Asanteni sana.
Asante mheshimiwa.
Mimi nafikiri kashamaliza yote. Naruhusu maswali kutoka kwenu.
Kwa upande wenu kama wachezaji ambao mmetoka kwenye michuano ya AFCON, cha kuambia Watanzania?
Ndio. Kikubwa Tanzania tunawashukuru kwa support yao ambao wametuonesha, wamekuwa bega kwa bega toka tunaanza mpaka tumefikia mwisho. Japo kule wenzetu wanaendelea, sisi ndio tumefikia hapa, ila kikubwa tutajipanga kama alivyosema kiongozi katika mashindano ambayo wanakuja, tuhitaji kuwa tena wa mwisho. Tunahitaji kuwa wa mbele. Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu sote tuwe wazima ili tuendelee kulipambania taifa letu. Iko ndio kikubwa.
Asante, na tulikuwa na mkuu wa msafara, karibu.
Asante sana. Kwanza kabisa shukrani zote ni kwa Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia kwenda Ivory Coast, lakini pia tukarudi kwa salama na amani. Safari ilikuwa ndefu, lakini tunashukuru tumekwenda na tumerudi kwa salama na amani. Lakini shukrani kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kwa juhudi kubwa ambayo amekuwa akiifanya katika kuendeleza michezo mbalimbali. Lakini kama tunavyosema mara nyingi sana, sisi wa futuboli tumekuwa, kwa sababu ndio mchezo ambao unaopendwa sana, si Tanzania tu lakini duniani, tumekuwa na upendeleo ambao tunashukuru sana kwa hilo. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu mpendwa, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yale yote ambayo anayafanya, lakini pia na wizara yenye dhamana ya michezo ikiongozwa na Dr. Ndumbaro pamoja na Katibu Mkuu. Kwa kweli tunakushukuruni sana, support yenu tumeiona, lakini pia tuwashukuru wa Tanzania. Mimi kwa niaba yangu binafsi, lakini kwa niaba ya timu nzima tunawashukuru sana sana Watanzania wote ambao tumeona kuwa wanachotaka ni maendeleo, wanachotaka ni hamu, wanachotaka ni furaha, na yale yote ambayo wamekuwa wakiyazungumza tangu tumeanza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Morocco, lakini pia dhidi ya mchezo wetu na Zambia na kumalizia mchezo wetu wa Kongo, tumeona kuwa wanachotaka ni furaha, wanachotaka ni ushindi, na sisi hilo tumeliona na tuko tunalifanyia kazi. Kwa upande wangu mimi nikiwa rais wa ZFF, lakini pia ndio mkuu wa msafara wa timu hii. Kwa hiyo kwa mashirikiano baina ya ZFF na TFF tunataka kuona kweli kabisa ile mipango mikakati ambayo tumekuwa tukiweka inafanyiwa kazi, na nafikiri hii ni moja kati ya mambo ambayo tumeanza kuyaona kuwa kama tunavyosema hii ni AFCON yetu ya tatu, lakini kumekuwa na maendeleo. Kuna watu pengine wanaweza wakakaa wakafikiri wakasema haya na yale, lakini wajue kuwa miongoni mwa timu ambazo zimepata pointi 2 kama Taifa Stars Tanzania ni pamoja na Zambia ambayo pia ilishawahi kuwa bingwa michezo hii, pamoja na Ghana ambayo pia imeshakuwa bingwa michezo hii kwa mara kama tatu hivi, lakini pia Tunisia, Algeria na wengineo ambao wote wamefika. Kwa hivyo mimi naomba tu Watanzania kuwa kweli tuna hamu ya kutaka kuona kuwa mambo yanakuwa mazuri, tunataka kuona tunapata ushindi, lakini basi kutokana na mipango iliyopo, kutokana na TFF, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi wake Dr. Hussein Mwinyi, mimi naamini kabisa kuna mambo mengi yanakuja yaliyo mazuri. Kwa hivyo Watanzania waendelee kusapoti na yale yote ambayo alikuwa akiyazungumza Watanzania. Mimi kwa upande wangu pamoja na benchi la ufundi tulikuwa tunayachukulia kuwa yote ni kwa ajili ya kuleta maendeleo, yote ni kwa ajili ya kuleta ushindi na furaha. Sasa sisi tumeyachukua yale kama ni chachu ambayo ni mambo ambayo yengi ni chanya ambayo tuyafanyie kazi, tunayachambua kuyafanyia kazi ili tuweze kupata mafanikio mazuri kama hivyo tunavyotaka kwa mwaka 2025, lakini mwaka 2027 basi kweli Watanzania tufurahi na tuone raha kama alivyokuwa akisema kiongozi wetu Bwana Kikwete, Mheshimiwa Kikwete alikuwa anasema nipeni raha. Kwa hiyo basi na sisi tunataka tuje tuwape raha Watanzania. Asanteni sana.
Asanteni sana.
Asanteni sana jamani.